Changamoto kubwa sana muda mrefu sana hapa Mbwawa ya kituo cha polisi. Nadhani toka 2017 18 tulikuwa tunapigia sana Mbwawa kituo. Nadhani kikao cha kilichopita cha wiki iliyopita pale pia ilikuwa ni ajenda, pia ilikuwepo ya ujenzi wa kituo cha polisi ili kuimarisha usalama eneo letu la Mbwawa. Alikuja afande OCD, kilichokiona alikuwepo na viongozi walikuwepo, viongozi wetu pamoja walikuwepo, na akaazimia kwamba afande OCD kuna maeneo ambayo viongozi pamoja ninyi wananchi mtaamua sasa ni wapi kituo cha polisi kiweze kujengwa. Kwa hiyo afande OCD maana yeye alipitia maeneo akaenda kuyakagua, lakini na sasa hivi amekuja na barua ya mrejesho, nitawasomeni hapa kama ifuatavyo. Hii barua imejibiwa tarehe 6 mwezi wa 10 2023. Kichwa cha habari inasema yahusu kukubali kupokea maeneo yatakayojengwa kituo cha polisi klasi C katika kata ya Mbwawa. Kwa ambao leo hii klasi C ni kituo kikubwa ambacho kitaanza askari kuanzia 50 na kuendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kituo kikubwa. So tuna kituo cha askari wawili watatu. Tafadhali rejea barua yako isiyokuwa na kumbukumbu namba ya tarehe 13 mwezi wa pili 2023 kuhusu mada tajwa hapo juu, na kujulisha kuwa maeneo yote mliyoyatoa ni mazuri na yanafaa kwa ujenzi katika mtaa wa Miswe chini, mtaa wa Mkoleni. Eneo lenye ukubwa wa nusu heka lililopimwa tutajenga kituo cha polisi. Kwa hiyo eneo lenye ukubwa wa nusu heka linaweza pia likapimwa na kujengwa kituo cha polisi kulingana na hicho kituo cha klasi C. Pili, anasema eneo lenye ukubwa wa heka moja tutajenga nyumba za kuishi askari ambao ni Miswe chini. Eneo tunaweza kwamba kuna maeneo ambayo yametolewa. Amesema kwamba eneo lenye ukubwa wa heka moja ambalo halijapimwa, eneo lenye ukubwa wa heka moja ambalo halijapimwa litatumika kwa ajili ya kufanyia mazoezi ambao kwenye mabano wanasema Mkoleni. Ndio hapa sasa. Unaona? Kwa hiyo hayo maeneo yamekaguliwa na yanafaa kwa hicho kituo cha klasi C. Kwa hiyo itakuwa ni kituo kikubwa ambacho inaweza kama eneo litakuwa ni kubwa zaidi, inaweza hata kujenga hata nyumba za askari wawili watatu wakaishia hapa Mbwawa kwa emergency yote kazi ikafanyika. Kwa hiyo ni hayo kutoka kwa OCD.
Alimaliza.
Maeneo hayo tukawa tumezungumza tukasema mpaka OCD sasa aje ayathibitishe. Kweli OCD alikuja na barua ndio kama hiyo. Sasa basi eneo hili ameliona liko kule kwa chini, akasema ni zuri hata kwa wale wahalifu kuna wengine wanafinywa finywa kidogo, si ndio eh? Hata akipiga kelele huko hamsikii, si ndio jamani? Wanasema hili eneo linafaa vizuri sana. Tena kuna maagizo aliacha pia kwa mtendaji, kama kuna wawekezaji wengine wanaweza kaongezea ongezea kidogo kwa kule bondeni kule, ili wakifanya mazoezi yao ya kurusha hata silaha hata nini, nyinyi wananchi kwa mfanye nini? Amsikii. Sawa jamani, Mkoleni oye. Kwa hiyo kama mtendaji jana alizungumza kama kuna wawekezaji wengine waongezee ongezee kule, sio alisema, aliwaeleza au hakusema Salum? Alipewa maagizo na OCD. Lakini pale Miswe chini ile nusu eka pale amesema ndio ijengwe kituo hicho cha polisi, lakini Miswe chini hapo hapo kuna ekari moja alienda kuonyeshwa ambazo zitajenga nyumba za nini? Za maaskari hao. Kwa hiyo turidhie, lakini pia kituo hiki kitajengwa na sisi kimya. Kituo hichi kitajengwa na sisi, tunatakiwa tuanze. Kila mitaa ina wadau hao hao wenye mapori hawa, si ndio eh? Ukiongea nao vizuri wana uwezo wa kutusaidia, mwenye mifuko 10, mwenye kokoto, mwenye nondo. Mwisho wa siku kituo kinafanya nini? Kitajengwa. Mbwawa oye! Hapo vipi? Naona mtaki. Hapo vipi? Kituo cha polisi oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo kuanzia sasa watendaji hawa hawa na wenye viti wao wana wadau kila mtaa. Pale Miswe mimi tulianzisha upimaji wa ardhi, tulipata watu 19 tulianza nao, walijenga boma pale la sekondari. Uongo kweli? Wane kumbuka.
Tulijenga boma pale, kwa hiyo inawezekana. Na wahanga wakubwa ni sisi wenyewe na hao wadau, si ndio eh? Kwa hiyo sisi tunaweza tukatoa mfuko mmoja mmoja, mdau akatoa mifuko 10. Uongo uongo? Atatoa kwa sababu yuko mbali, ana imani kituo cha polisi kikiwekwa mali zake zitafanya nini? Zitalindwa sawa sawa. Sawa ndugu zangu, naomba tupokee jambo hili, ni jema. Tunahitaji maendeleo na maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Utake usafanya, usitake utafanya, maendeleo lazima ndani ya kata ya Mbwawa. Maendeleo oye! Kwa hiyo hili jambo tulipokee, na watendaji mtayachukua hapa, mtakwenda kuyafanyia kazi mara moja. Andaeni magrupu, sawa jamani? Wadau tuanze kuchangia, mchakato uanze mara moja. Ramani ipo, mafundi mpo. Uongo kweli? Naomba tushirikiane katika hilo. Mbwawa.